Habari, naitwa Timothy na ninatokea kampuni ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited. I say, sisi kazi zetu ni bora sana. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu hapa, hii ni keji ambayo kama unavyoiona, yani kuku wenyewe wamekubali. Hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa macho inaonyesha kweli mambo ni mazuri. Na hii ndo product ambayo ni baadhi tu ya product, japo kuna mzigo mkubwa huko pale. Kama unavyoweza kuona, haya ni mayai ambayo ukiangalia ni masafi, hayana dosari yoyote na yamevunwa katika keji zetu. Na uvunaji wa mayai katika keji zetu tumekwisha kueleza ni uvunaji ambao ni rahisi zaidi. Kwa hata wewe mwenyewe ukiinvest katika mradi huu haikuwi kutumia muda mwingi sana katika kufanyaje, katika issue za management kama kuokota mayai, kuwapa chakula kuku wako na kuwapa nini, kuwapa maji, kwa sababu mifumo yetu ni automatical. Kama unavyoweza kuona keji yetu iko katika ubora wa hali ya juu, kwamba kuanzia issue za fida na mambo mengine. Hizi ni kazi zetu na sisi tumekuwa tukizifanya kwa mikoa yote. Hapa nilipo niko Ifakara. Sasa unaweza ukaona distance kutoka Dar es Salaam headquarter ama kutokea Dodoma, kwamba tunafika mpaka ulipo. Usisite kuweza kututafuta. Jambo moja ambalo linakuwa linawasibu wafugaji walio wengi, sisi kwetu tunaitwa Tanzania Kilimo Digital, kwamba tunakuwa tuko kidigitali kweli kweli. Na hapa sasa ninataka nijaribu kukupa kitu ambacho tunakifanya kwetu kuhusiana na issue za security. Ndiyo unaweza ukafanya, umetengeneza keji, umejenga banda bora, unavuna mayai kama hivi. Sasa kuna changamoto moja ambayo huwa inajitokeza especially tukiwa tunaweka either vijana au sometime unaweza ukakuta wewe haupo katika mradi wako, kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yanaendelea katika mradi wako. Sisi Tanzania Kilimo Digital tunakufungia mifumo ya ulinzi pia, kwa sababu ukiwa na mradi mkubwa pasipo ulinzi pia huenda ikawa ni bure, kwamba utakuwa unaingia losi, kwa sababu nikiondoka na tray moja hapa uweze ukafahamu kwamba katika mradi wangu nini kimepungua. Sasa tray moja pia kumbuka inaongeza kosti katika uzalishaji wako. Kwa hiyo kama unahitaji issue ya kamera, tunazo kamera ambazo unaweza ukafunga ndani ya banda lako na ukawa una operate kwa kupitia simu yako ya mkononi. Yaani ni kwamba katika banda hili una uwezo wa kufunga engo za msingi, na engo za msingi zinakuwa zinatizama sehemu ya mayai, kwa sababu sehemu ya mayai ndiyo sehemu ya product ama faida. Kwa hiyo unafunga kamera zako, una operate kupitia simu yako ya mkononi, na katika simu ya mkononi hiyo ama application hiyo mnaweza mkaunga watu zaidi ya 6 na kuendelea. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kutizama kwenye banda nini kinaendelea, banda lina chakula kwa muda huo, limehudumiwa saa ngapi, mayai yametoka kiasi gani, hivyo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vizuri vinapatikana kwetu. Kuhusiana na ishu ya wezi wa nje, yani inamaanisha wanaovunja miundombinu ya banda na kuweza kuingia kwenye banda, pia tunafunga sensa. Hizi zinakuwa ni alarm sensor. Sasa utachagua wewe kwamba unataka iwe na kelele kiasi gani, kiasi kwamba nyakati za usiku unapoiwasha, endapo mtu anakatiza katika eneo la banda lako, basi ina uwezo wa kusensi na kuweza kukupa taarifa. Aidha, taarifa nzuri zaidi inakuwa ni kelele kuliko ile kupigiwa simu, kwamba upigiwe simu, simu yako iite na uko ndani. Kwa sababu gani? Ikiita simu yako na uko ndani, itabidi sasa uanze kuvaa vazi la kuweza kupambana na mtu aliye kwenye banda. Pia huenda ikawa ni hatari kwako. Lakini ukitumia kelele, I mean alarm, kwamba kuna uwezekano tu ile mwizi akishasikia kelele, uwe umesikia au haujasikia, kinachohusika hapo ni mbio, lazima akimbie. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya ulinzi wa banda lako. Tunapenda kukaribisha, karibu sana Tanzania Kilimo Digital, na kwa mambo mazuri kama haya tunapatikana Dar es Salaam. Karibu sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.